Hello, karibu Afrimobo. Leo nakuletea njia 5 za kujifunza vitu vipya kila siku. Namba 1, kujifunza au kutafuta taarifa mpya. Kutafuta habari ambazo ni sahihi na unaweza kupitia vyombo vya habari kama vile vikubwa au vidogo. Pia soma sana vitabu na maandiko mbalimbali ili kupata mbinu za kimaisha na kuweza kukuza ubongo wako. Pia tumia mitandao kupata taarifa na mafunzo mapya, kwa sababu mitandao kwa sasa kuna taarifa mbalimbali za kuweza kukupa mwongozo au mafundisho. Kwa kufanya hivyo, unakuwa una uwezo mkubwa wa kufahamu mambo kuliko kawaida. Namba 2, kutafuta ujuzi mpya. Jifunze lugha ambayo kwako unaiona ina uwezo wa kuwa na umuhimu kwako, kama Kichina ambacho kwa sasa kina soko kubwa kutokana na kukua kwa biashara na taifa la China. Anzisha bustani ndogo. Kwa kuanzisha bustani itakuwezesha kujifunza vitu vingi kuhusu mimea na kuwa na ujuzi mkubwa kupitia mimea. Chagua mimea ambayo inaendana na hali ya hewa ya eneo lako. Ongeza ujuzi wa kupika. Kupika ni ujuzi muhimu ambao unaweza kutumika kila siku. Kama ndo unaanza kujifunza, jifunze taratibu. Pia jaribu kujifunza vyakula na ladha za aina tofauti kama vile vya kujenga mwili na akili kiujumla. Namba 3, kuwa mwepesi wa kupokea mafunzo au unapofundishwa. Pia hili litakuongezea kujua vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwanza vijue vipya vinavyokuzunguka. Kutana na watu wengi zaidi ya mwanzo. Kutana na watu ni moja kati ya njia ya kujifunza. Namba 4, kuwa mwepesi kupokea vitu vipya. Kiukweli kufanya jambo au mambo mengi ni njia pia ya kujifunza zaidi na zaidi. Kuwa tayari kujaribu vitu vipya kila siku. Kwa mfano, rafiki yako anaweza akakuuliza juu ya kitu fulani. Kama hujui, unaweza jibu sijui, lakini ningependa kujua ni nini. Ufanye ubongo wako kuwa wenye nguvu na uwezo wa kukumbuka kwa haraka vitu ambavyo umejifunza. So kwa kufanya hivyo utaweza kutunza ubongo wako kuwa wenye afya. Kwa hiyo fanya kula vyakula vyenye vitamini na fanya mazoezi mara kwa mara. Pia unaweza kukuza ubongo wako kwa kucheza michezo games aina ya word puzzles. Namba 5, tumia ujuzi wako katika shughuli zako za kila siku. Kuna njia nyingi za kuvitumia vitu ulivyojifunza katika ratiba za majukumu yako. Kama unajifunza kitu kipya, kitakuwa na umuhimu kwako. Kiandike pembeni baada ya kufikiria ni jinsi gani unaweza kutumia hizo taarifa kwa faida yako. Mwongozo au nyongeza. Pia kama unataka kuwa unajifunza vitu vipya kila siku, tafadhali angalia TV, soma magazeti, sikiliza radio. Pia unaposikia kitu ambacho una haiba nacho, usisite kujua kuhusu kitu hicho kwa kina. Asante na endelea kutazama Afrimobo. Asante kwa kutusikiliza na kututazama. Pia unaweza kuwa mchangiaji mkubwa wa chaneli yetu ya YouTube kwa kuweza kusubscribe, pia kulike page yetu ya Facebook na pia kuzifuata akaunti zetu za Instagram na Twitter, zote zikitumia @afrimobo. Asante.